Hajaanza, hajagurumisha bado gari yake ya kampeni, hajapiga start, hajapiga start. Si lazima atapiga start, si lazima afanye kazi kwanza, si hapo mbele atapiga start, si atapiga race ile ya kutest, ile ya kutest namna hii. Hajafika hapo, lakini kuna mtu saa hii anaongea na maringo inatoka Kenya inafika Cape Town. Maringo ile maringo anaongea nayo inafika South Africa. Hawajui William Ruto, hawajamuona, na kama walimuona, walimuona usiku. Si hata kuna wengine wanataka kushindana na William Ruto hapo 2027. Na ukiangalia mtu akiongea anafikiri ati anaona ni rahisi. Anaona ni rahisi tu atapata. Mimi naangalia saa ingine nashangaa. Naangalia mtu nauliza sasa huyu sasa hata huyu jameni. Ati ho, sijui Ruto must go, sijui Kasongo. Naangalia unasema huyu mtu ajui William Ruto. Hajawahi muona. Na kama alimuona, alimuona usiku. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Nikaangalia nikasema hawa aidha hawamjui. Kuna advertisement zamani ilikuwa inasema huyu ana habari, huyu hata hajui. Zamani hapo. So niangalia naona mtu akiongea na kiburi hapo, ako na maringo mingi na mdomo mrefu kutoka hapa mpaka South Africa. Vile yeye ni maarufu, vile yeye ni shujaa. Uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika. Tumepata pesa, na mimi nataka niwatangazie barabara zote ambazo zimekwama, zile contractor walikuwa wametoka, sasa tumepata pesa, waziri ameanza kulipa, wizara yetu ya uchukuzi na barabara imeanza kulipa madeni, contractor wengine wamerudi, wale wengine wako njiani. Nataka niwahakikishie barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama tutazijenga na tutazikamilisha, kwa sababu tuko na sustainable funding model ambayo haikukuwa hapo nyuma. We now have an assurance of enough funds to complete all the stalled road projects, zikiwemo zile zetu za pale Baringo. Rais Ruto amesongesha ukubwa wa uchumi wa Kenya kutoka namba 8, sasa tuko namba 6 barani Afrika, na tumepita nchi ya Ethiopia na nchi ya Angola ambazo zilikuwa mbele yetu kabla Rais Ruto achukue usukani. Tuendelee tusiendelee? Tukisonga hivyo tunatafuta namba 5, namba 4, namba 3, namba 2. Mimi naamini kwa sababu tuko kwa 2 term, tutasongesha Kenya mpaka ifike huko mbele. Kweli si kweli? So there is work which has been done and there is work in progress. Sasa nyinyi sikizeni na msilete mchezo wa kamari, nyinyi ambao mnaomba hii kiti ya Baringo, kwa sababu kiti ya Baringo sio yako binafsi, ni ya wananchi hawa wa Baringo, si namna hiyo? So msifanye mambo ya ujanja, ndugu zangu, nawaomba na wasii, msiweke ujanja. Hii maneno hakuna shortcut. Sisi ni watu ya hii serikali, sisi ni watu ya William Ruto. So chama chetu, mimi nawashukuru so far, mmefanya kampeni yenu, endeleeni. Lakini tunataka sasa tutafute njia ambayo mmoja wenu, kwa sababu kiti ni kimoja ama namna gani, mmoja wenu ndiye atapeperusha bendera. Njia za kupata huyo mmoja ni nyingi, lakini niwahakikishie sisi, nikianza na rais, mimi, hao wenzangu, hao wabunge wako kwa viti na hao wakubwa mawaziri na PSs, hatutaingilia. Na mimi nawasihi kwa sababu najua msimamo wa rais na najua msimamo wangu. Mimi nawasihi wenzangu wale wengine, wabunge, mawaziri, tusiingilie mambo ya wananchi.
Kwa sababu hawa wote ni vijana wetu. Kuna mtu ametoka nje hapa? Si hao ni vijana wetu wote? Lakini kiti ni kimoja, na lazima tushinde, timu yetu ishinde katika hii maneno. So go, if you make consensus, we will respect that consensus and will accommodate those who will not get the ticket to fly our flag in the election. Nimezunguka kule, lakini sio Baringo yote. Ile Baringo ilikuwa na matatizo makubwa ya kiusalama pale Baringo South, Baringo North na Tiaty. Huko nimetembea msituni, nimelala kwa kambi ya askari huko, na nafurahi ile kazi Mungu alitusaidia kufanya pale tukishirikiana na viongozi wenu, matunda yalipatikana. Unakumbuka Rais alikuwa ameniambia nihame Nairobi niende nikaishi kule Baringo mpaka bandits wasalimu amri, na nilifanya hivyo, nilijaribu. So I thank God, hata ile matatizo kidogo kidogo imebaki, mimi niko na imani waziri wetu mpya Mheshimiwa Murkomen atamalizia ile kidogo ambayo imebaki. I have a lot of faith that Minister Murkomen will complete the remaining work so that we can have a peaceful county called Baringo, which is united, and all the people of Baringo County to live in peace as one people. I have a lot of faith.